Dozen Selection.
E bana, kama unakumbuka ishu ya H Baba na Harmonize kuhusiana na ngoma ya Attitude, kuna vitu vingi sana na maswali mengi sana watu walikuwa wanajiuliza ni namna gani ambavyo hili swala lilivyokuwa, lilianza vipi na hatima yake itakuwa ni nini. Umeona bana, H Baba akakaa kimya, hakuzungumza popote zaidi ya kusema tu kwamba anataka haki zake kupitia kwenye Instagram page yake, na akafunguka kidogo, lakini baada ya hapo akasema sitozungumza tena. Sasa Dozen Selection tukaona bora tumtafute H Baba aweze kuzungumzia nini ambacho kilisababisha yeye na Harmonize kutokuwa sawa na kwa nini mpaka sasa hivi hawapo sawa, na swala lake yeye H Baba kuweza kurudi upande wa pili wa WCB. Nafahamu kwenye 4 World Tour kule Mwanza tulimwona akatokeza pale, akajitokeza akapiga story zaidi, ukaona kabisa yuko karibu na Diamond na nini, ni kama mshikaji ameamua kurudi upande wa pili. Sasa H Baba bwana anafunguka kwa urefu zaidi kuhusiana na yeye kugombana na Harmonize, lakini kurudi WCB na kumsapoti msanii Diamond Platnumz. Huyu hapa kwenye line H Baba anazungumzia kuhusiana na swala hilo hapa. Umekuwa pia sio mtu ambaye unaonekana sana kwenye sehemu za wazi kama clubs, kwenye party. Kwa nini H Baba amekuwa sio mtu wa kuonekana sana?
Amio ndo maisha yangu, ndo maisha yangu ambayo nijichagulia, ndo maisha yangu ambayo naishi miaka yote, ndo naishi.
Lakini juzi kati pia tulikuona kwenye show ya Diamond Mwanza kwenye 4 Tour, ukaenda pale ukazungumza vitu vingi sana. Ni H Baba mwenyewe alitumia effort ya kwenda kuwatafuta washikaji au washikaji ndio ambao walikutafuta wewe?
Diamond hakuepeki, ni msanii mkubwa, ni mwanamuziki mkubwa, ni mwakilishi wetu, anatuwakilisha. Inabidi tumpe heshima yake kwa sababu ndo mwakilishi bora, ndo mwakilishi wetu. Kwa hiyo hakuepeki, hakuna mtu anaweza kumkwepa Diamond kwa sababu Diamond anaitangaza nchi yetu. Sasa inabidi tumpe heshima na tumpe heshima yake. Huo ndio ukweli.
Reaction ya Diamond ikoje? Kwa sababu tunafahamu kwamba wewe ulikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanazungumza sana tena dhidi ya Diamond, ukizungumza maneno mengi sana wakati uko Konde Gang. Reaction yake baada ya wewe kurudi kuwa upande wake wa WCB na ukasupport watu wote ipoje?
Kwa upande wa Diamond mimi naona hana tatizo lolote, ni tofauti na watu wanavyomchukulia. Diamond ni mtu wa watu. Diamond ni mtu ambaye anajua thamani ya mtu ni nini na anatambua thamani ya kaka zake ambao waliomtangulia kwenye game, anawajua. Alafu pili, mimi na Diamond hatukupishana sana kwenye game, na ndio maana hata yeye mwenyewe alikusimulia kwamba tuliwahi kukaa sehemu moja tukiwa katika mapambano yetu mimi na yeye, na tulikuwa tunapambania hii Bongo Flava kukua, sio kitu kingine. Kwao ni mtu ambaye mimi kanipokea vizuri kwa mikono miwili, na mimi namshukuru sana sana sana, na nadhani wasanii wengine wajifunze, sio kukaa na kitu rohoni. Mtu akikwambia ukweli unamchukia, unamtengenezea maadui, kumsema vibaya kwa watu sio maisha. Unajua kuna watu wanaishi kwa sababu ya kusema wenzao vibaya. Unajua bora mimi ambaye nasema kupitia media. Yaani kuna mtu anakuchafua kupitia watu, yaani chini kwa chini. Mbaya sana, tujifunze. Sanaa ni heshima. Kama wewe umejibrand, basi ujue na sisi tumejibrand, tumejiweka katika misingi bora ya maisha yetu. Usishushe brand ya mtu. Umemkosea mtu, usitake kushusha brand yake chini, muheshimu. Sasa mimi unaponisema pembeni, unashusha brand yangu mimi chini, maana yake kwamba mimi nitaendelea kukuheshimu?
Okay.
Kwa watu unajifanya mtu, alafu pembeni unanisema vibaya na unashusha heshima yangu. Sasa ni dini na nani? Diamond mimi ananiheshimu, tunaheshimiana. Kwa hiyo yale nilikuwa nazungumza, nilikuwa nazungumza kwenye kumjenga. Ndio maana hata katika maongezi yangu yote hukuwahi kusikia mimi namtukana Diamond. Tafuta clip yote ukiona mimi nimemtukana Diamond, wewe niambie, alafu mimi niingie gharama zozote kwa sababu ya hiyo clip ambayo wewe umeipata mbona namtukana Diamond.
Okay, baada ya kutoka Konde Gang, nafahamu pia kulikuwa na maneno mengi sana. Hamkuwa sawa na Harmonize kuhusiana na ngoma ya Attitude na vitu kama hivyo. Ulizungumza vile vitu kupitia Instagram. Sidhani kama ulitumia njia ya kwenda labda kuonana na uongozi na vitu kama hivyo. Mmefikia wapi mpaka sasa hivi
Uongozi upi sasa?
wa Konde Gang?
Kiongozi ni yeye mwenyewe. Mimi simjui kiongozi pale. Kiongozi ni yeye mwenyewe, taarifa yangu anayo, aliyetenda ni yeye. Sasa nimfuate kiongozi gani?
Kwa hiyo unajisikiaje ukiona kama hivi mambo mengine yanaendelea, kazi zinaendelea, lakini jambo lako halizungumziwi, au labda kuna taarifa yoyote ulipatiwa, au labda kuna action yoyote imefanyika mpaka sasa hivi so far?
Dingi, ngoja nikwambie kitu kimoja kizuri sana kwenye maisha yako. Jifunze kuwa mkweli. Jifunze, mtu anapokukosea waambie watu huyu kanikosea, basi. Hayo mambo ya kujibiwa kufanya nini ni upuuzi wao na ni ujinga wao, mimi hayo hayanihusu. Ushaelewa Dingi? Mimi nimeongea la kwangu la moyoni, sio la mtu, la kwangu la moyoni. Nikikaa nao wewe ungejuaje? Leo mimi ningepata tatizo, wewe ungekuja kusemaje? H Baba alipata hela nyingi sana kupitia wimbo wa Attitude. Sio wewe. Si nyinyi ndio waandishi nyinyi. Wewe ungetamka hivyo. Lakini leo nakueleza ukweli, sijapata chochote. Unahisi kama naongea kwa sababu ya kiki, naongea kwa sababu ya kumuongelea yeye. Mimi simuongelei yeye, nazungumzia haki yangu ya kazi ambayo nilifanya. Kama kuna H Baba mwingine, basi amtafute yeye. Na bado sijazungumza Dingi. Naona kama unataka mnatumia kauli kwamba eti baada ya kuzungumza. Sijazungumza chochote kuhusiana na mimi na wao. Nilichozungumza ni haki yangu ya wimbo wa Attitude tu. Sijazungumza mengine. Yaani Dingi, katika kitu ambacho hujui, sijawahi kuzungumza kuhusu yeye alifanya nini, kuhusu nini kinachoendelea nini na nini, sijazungumza. Akizungumza atazungumza. Ila nilichozungumza ni haki yangu ya wimbo wa Attitude, kwa sababu ni haki yangu na ni haki ya msingi, sababu mimi nimeimba na nimecheza na nimefanya video, sikulipwa. Sasa nisiseme ukweli? Leo nikipata tatizo wa Tanzania sasa waamue kunichangia, wengine watasemaje? H Baba aliimba wimbo mkubwa, alipata fedha nyingi sana, walivunja rekodi yeye na fulani. Sasa leo naongea ukweli, naona kama mimi najiongelesha. Dingi, mimi katika vitu ambavyo huwa yani sinaga navyo time, mimi huwa sipendi kukaa na kitu kwenye roho, huwa nasema. Na ndio maana niko huru, ndio maana mimi naishi kwa amani, sababu sikai na kitu kwenye roho. Kukaa na kitu kwenye roho maamuzi yake huwa ni mabaya. Usijifunze kukaa na kitu kwenye roho, kuwa mkweli, waambie watu au shirikisha watu waambie. Yeye taarifa yangu anayo. Kwani mara kwanza nilisemaje? Si nilisema na jambo langu nitaongea Jumatatu.
Yeah.
Walinitafuta.
Sidhani.
Nikasema tena nitaongea issue yangu kuhusiana na nilikokuwa. Walinitafuta. Nikasema nina dukuduku langu nitazungumza. Walinitafuta. Na tokea nimesema hivyo sikuwahi kuzungumza. Nataka nikukumbushe, tokea nimesema hivyo sikuwahi kuzungumza. Akatumwa Mwijaku aje kunitukana mimi. Umesahau? Umesahau?
Okay.
Kabla mimi sijazungumza kitu chochote bado, Mwijaku akaenda kunidhihaki mimi. Ya, H Baba ana lolote, si lolote, analilia sijui kuwa sijui Kondegang, sijui nini, mtu mzima, sijui nini na nini na nini. Kuna utu uzima wa kutangulia kuimba wimbo na utu uzima wa mtu. Mimi kukutangulia kwenye mziki sio utu uzima wangu mimi, sababu hujui miaka yangu mimi. Kuna mtu kaimba bado mdogo na kuna mtu kaimba ukubwani. Kwa hiyo hapo kuna tofauti ya mtu mzima na mtu mkubwa ni nani. Amenidhihaki mimi fresh tu, wala sikuwa na shida. Watoto wangu sijui mimi nalipiwa ada sijui nini, nilicheka sana. Sasa unaenda kutamka kwamba H Baba alikuwa analipiwa ada. Nani aliwahi kunilipia ada mimi za mtoto wangu? Unaenda kutamka vitu vya yani ambavyo kwenda kudanganya watu kuhusiana na mimi na maisha yangu kwamba mimi nilikuwa napewa hela. Nani alikuwa ananipa hela? Kwa hiyo nilikuwa sijazungumza chochote. Mwijaku akaenda kuzungumza. Sasa Mwijaku katoa wapi maneno? Kakaa na watu wamemwambia nenda kamchafue H Baba kwa njia hii. Kwa hiyo mimi nilichorudi kusema nikasema bana, naombeni hela yangu ya Attitude. Sijaongea chochote bado Dingi mpaka leo. Kwa hiyo sina nia mbaya na mtu yoyote, wala simuogopi mtu yoyote, wala sihofii kitu chochote kwenye maisha yangu, kwa sababu ni haki yangu na mimi ndio H Baba. H Baba nimejibrand kabla ya wao wote, hao wawili hawajaonekana. Usiponiheshimu ukataka kuvunja heshima yangu kwa watu, siwezi kukubali kwenye maisha yangu hata siku moja.
Kwa sababu nataka kuvunja heshima ambayo nimeiweka mimi kwenye maisha yangu, na mimi siwezi kukubali na sintokubali kwenye maisha yangu, kwa sababu nimehangaika na jina langu, nimejibrand kwa muda mrefu. Usiponiheshimu sintokuheshimu maisha. Kwa hiyo si kosa langu, kosa ni kulipwa fedha ya attitude pass.
Kwa hiyo msimamo wa H Baba mpaka sasa hivi upoje?
Nani mimi? Si nishazungumza, nimemaliza. Wasipotekeleza watajijua wao, wakitekeleza sawa. Mimi sina muda kwa sababu nimezungumza la kwangu la rohoni. Dingi, juzi tu bunge lilitoka kuzungumzia kifo cha mke na mume waliopigana risasi. Wewe taarifa una?
Nayo.
Unahisi mwanaume alikaa na hicho kitu rohoni kwa muda gani hadi kuja kufanya maamuzi?
Inawezekana ikawa ni kitambo.
Dingi, ukiwa na kitu sema, usikae na kitu, utafanya maamuzi mabaya. Nilichofanyiwa mimi atafanyiwa ndugu yako, atafanyiwa baba yako, atafanyiwa ndugu yako yoyote, hata wewe mwenyewe utafanyiwa. Mimi nimefanya kazi kiroho safi, wimbo unajulikana sehemu zote, kila mtu anaujua. Nimeomba haki yangu ya wimbo, kwani platform zote si wimbo umefanya vizuri? Haki yangu ni nini sasa? Hebu niambie, kuna makubaliano kati ya mwanamuziki na mwanamuziki kweli kwenye kuimba wimbo? Nionyeshe hayo makubaliano, nani anayo? Nionyeshe. Nionyeshe yeye mwenyewe kafanya kazi na wasanii wangapi, nionyeshe makubaliano yake yeye na hao watu. Msanii kwa msanii mnazungumza, mnafanya kazi, mkishamaliza kinachopatikana, kama mmeelewana kinachopatikana, nao utamtoa mwenzio kidogo, mtoe mwenzio kidogo. Lakini unaposema kwamba acha aongee tu, akizungumza yeye ataonekana kama mweu, mimi sio nafanya vizuri sasa hivi. Dingi, chenye mwanzo kina mwisho, na mwisho huwa ni mbaya sana kwenye maisha yako. Usifanye kitu kinaitwa dhuluma kwenye maisha yako. Kuwa na maisha mazuri, jenga majumba yako, wewe jishow off unavyojua maisha yako yote, ila dhuluma ya mtu mmoja tu mbaya sana kwenye maisha yako, itakukosti kwenye maisha yako. Mimi na familia Dingi, mimi sio mtoto mdogo, mimi na watoto na familia, wazazi wangu wapo, wameona kazi nimefanya kazi kubwa, hata shilingi 10.
Watu walivyoona,
Alafu mnachekelea eti wanahabari eti mnaona kazi ya H Baba kama vile anaongea tu au jokes au nini. Dingi, chozi langu mimi aliendaje ovyo Dingi.
pole sana H Baba. Watu walivyoona huko karibu na Diamond labda wakahusisha huenda akatumika kama kuwa sehemu ya msaada wa kukusaidia pia wewe kupata haki zako, lakini pia hapa kuna labda kuna project ambazo mnatarajia kufanya. Tujuze pia kuhusiana na hili.
Ya mimi na Diamond ni mimi na Diamond. Diamond mimi kikubwa ananiheshimu, na ndicho kikubwa ambacho narudia kukisema. Mwanamuziki mheshimu mwanamuziki mwenzio, usimtengenezee dharau kwa watu. Mimi hapa tusikwepeshe jambo. Mimi na ndugu yangu tuliwekeana ahadi za kuhusu kazi ya Attitude. Hakutekeleza jambo hata moja. Kwa hiyo nilivyorudi kwenye usawa sasa kwamba sasa hakutekeleza kitu hata kimoja, tunafanyaje kuhusu wimbo Attitude? Kosa ndo likaanzia hapo. Jamaa bana, sio bana. Dingi, kwenye maisha yako yote, maisha unayojua wewe, ukifanya kazi na mtu, mheshimu yule mtu. Huwezi jua, labda bila mimi ngoma isingefanya vizuri, labda bila yeye wimbo pia usingekuwa mzuri, labda bila Awilo ngoma yetu isingefanya vizuri. Sasa kama Awilo alilipwa, aonyeshe na mimi alinilipa wapi? Si mimi nalopoka, sio tunasema nalopoka. Awilo alilipwa, basi awaonyeshe watu H Baba alilipwa wapi. Basi
Lakini H Baba, watu wanajaribu kufikiria kwamba H Baba malalamiko hayo yote yanakuja ni kwamba ushiriki wa ngoma ile yaani upoje, yaani kwamba ameandika ngoma nzima, ngoma ni ya kwako, kwamba Harmonize aliichukua tu au imekaje? Watu wanashindwa kuelewa.
muulizeni yeye. Muulizeni yeye kama alishawahi kuimba hiyo staili, muulizeni yeye. Msiniulize mimi. Mimi nishaongea, nataka haki yangu ya fedha ambazo nimefanya, sababu kazi nilofanya ni kubwa, inahitaji malipo. Mimi na familia, elewa, mimi na familia. Nikisema familia, elewa. Mtu akikwambia na familia, elewa. Yani wewe usitake kuifurahisha, yani usitake kufurahisha familia yako wewe na furaha yako wewe kwenye familia yako, alafu mtu ambaye ulifanya naye kazi yeye anakosa hata shilingi 100, alafu mtu anafurahia. Muulizeni yeye kama hiyo staili yeye anafanya, afanye ngoma zingine, si afanye, si ni ruksa. Nani kamzuia?
Wote ninyi mlianza kujiuliza hiyo style ya nani? Wote mlianza kujiuliza. Leo wote mmenigeuka eti mnajifaa kazi hamjui, eti mnanioje eti, kwa hiyo kuhusiana na hiyo style eti vipi, 1 2 3. Kamuulizeni yeye. Mimi naomba haki yangu ya kazi ambayo nilofanya. Kwani H Baba ni nani? H Baba si ni mimi? Mimi simchafui mdogo wangu. Narudia kusema simchafui mdogo wangu, nishaga sema. Simchafui mdogo wangu wala sizungumzii kuhusu mabaya kuhusiana na Harmonize. Narudia tena, siongeleagi mabaya kuhusiana na Harmonize. Mimi ni mkweli kwenye maisha yangu na ni mkweli kwenye haki yangu. Attitude mimi ndio H Baba. Unayemuoja hapa sasa hivi ndio H Baba mwenyewe sasa. Kama kuna H Baba mwingine alilipwa ajitokeze. Kwa nini mnapindisha pindisha kona?
Okay.
Mbona kona zinakuwa nyingi sana dingi? Kwani kumlipa mtu ni dhambi?
H Baba, lakini kuna BASATA, kuna vyombo ambavyo vinaweza vikasimamia haki yako na wewe ukaipata vizuri tu. Kwa nini usitumie pia hizo njia nyingine?
Wewe ni mwanahabari, una muda gani sasa hivi?
Kitambo
Q Chief akwenda BASATA?
alienda
Duli akwenda BASATA?
alienda na kufahamu.
Kesi ya Duli wewe ndio nikuulize, iliishia wapi? Ambao alienda kushtaki BASATA. Si alisema atamlipa, alimlipa? Tuongee mimi na wewe sasa. Kesi ya Duli alienda kushtaki BASATA, alisema atamlipa, alimlipa?
Inasemekana walimalizana wenyewe wenyewe kwa wenyewe.
Dingi alimuongea mpaka airport, alimzungumzia vibaya. Duli ni mwanamuziki mkubwa, Duli ni nguli, ndio mshawishi aliyekushawishi wewe kufanya Bongo Flava. Unatakiwa umpe heshima yake. Kuna mambo ya kuzungumza, hata mimi hapa haya ninayozungumza ni ya juu juu, siwezi kuzungumza ya ndani kuhusu Harmonize, siwezi kuzungumza. Na yeye anatakiwa awape heshima kaka zake wote waliomtangulia. Mtu kama Duli ni kaka yako, mpe heshima yake, usishushe heshima yake. Kumwongea mbele za watu vile, media zote zimejaa Duli, sijui wako anaomba hela, sijui ya nguo, sijui hela ya mafuta. Hivyo ni vitu vya kuzungumza kweli? Hela ya mafuta ni ya kumzungumzia mtu kweli? Msanii eti mafuta kwenye gari mimi nampa, ni vya kuzungumza mbele za watu? Mimi nimesaidia watu wangapi hapa nilipo? Yeye mbona mimi nilimpa nauli aende kuonana sasa na Diamond Platnumz? Ni lini ulisikia nazungumza? Ulisikia lini nazungumza? Ndio leo nakwambia sasa. Mbona mimi nilimpa nauli yeye? Mbona sije kusema anilipe au sasa niongee kwa njia sasa kutaka kushusha heshima yake? Mheshimu mtu, kumsaidia mtu hela ya mafuta sio kitu cha kuzungumza, ni pesa ndogo sana. Kumsaidia mtu sijui kama mmefanya video pamoja, sijui hela, sijui ya nguo za video, sio vya kuzungumza, ni vitu vya kawaida sana. Sasa hiyo ni issue. Angeanza na wale basi, angewalipa. Sasa kama Broduli akulipwa kila kitu hakikwenda sawa, H Baba ni nani? H Baba ni nani? Unajua, yani mistake kubwa ni kwamba watu wengi huwa hawanijui, alafu wengi wananichukuliaga poa. Mimi napenda hivyo hivyo hivyo, kuchukuliana poa ndo mimi napenda. Ila mimi nimeomba haki yangu tu, sijaomba kitu chochote. Nimeomba haki yangu ya attitude. Basi ndugu zangu, kwani ni kosa? Kwa sasa hivi mtu akidai haki yake ni mlalamikaji, aende sehemu husika akalalamike. Sehemu husika ni ipi? Sehemu sahihi ni ipi? Kwani page ya H Baba ni nani? H Baba ni nani? H Baba sio mimi. Nikiongea kwa page yangu si nimeongea mimi? Kwa hiyo sometimes hii vitu tuwe sasa tunaangalia namna ya kuangalia mtu kafikisha ujumbe wake kwa njia gani. Nimefikisha ujumbe wangu, yeye yeah, akiamua kunilipa nilipa, akiamua kutokunilipa haina shida, mimi sina neno. Ila ukweli wangu nimeuongea, Watanzania wamejua sikulipwa. Leo na kesho hata likitokea tatizo wanajua H Baba hakulipwa. Lakini sio mimi nifanye show za kujifanya nililipwa mimi mahela mengi hapo sijapewa hata shilingi 100. Siwezi kufanya hivyo mimi. Ni mtoto wa Kiislamu, siwezi kuongea uongo wala siwezi kufanya hivyo.
Bana, nashukuru sana kwa time yako bana H Baba, my brother. Salimia sana Mwanza.
Mimi nakushukuru sana pia, karibuni Mwanza.